Swali la kwanza anauliza hivi, kifo cha Paulo kilikuwaje? Kifo cha Paulo kilikuwaje? Katika Encyclopedia Britannica linasema Paulo yeye alikuwa akicheza, kuna msichana mmoja alikuwa akicheza nachi anaitwa Popia, yakamchukua yule, lakini alikuwa ni mke wa watu. Kwa hiyo yeye aliuawa kwa kusulubiwa, alikatwa kichwa, miguu juu, kichwa chini. Alifia Rome, Itali. Paulo ndio alivyokufa. Na Mwenyezi Mungu anasema mitume wake hawawezi kufa vifo vya laana vya kuwekwa juu ya msalaba, kwa sababu katika Kumbukumbu la Taurati 21:22 nasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, ukamtungika juu ya mti, mzoga wake ukakaa usiku kucha juu ya mti, basi mtamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetungikwa amelaaniwa na Mungu. Na ndio maana katika Qur'ani 5:33 anasema malipo ya mtu anayefanya maovu katika dunia, mzinifu, mwizi, nani nani, malipo yake ni kukatwa miguu kwa kubadilishwa, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto, mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia, au asulubiwe au wawe. 5:33 Qur'ani. Kwa hiyo kusulubiwa maana yake ni laana. Kwa hiyo mitume huwa wanahifadhiwa na Allah, huwa hawafi vifo vya laana. Kwa hiyo kifo cha Paulo ndicho alichokufa. Pili, kauliza masista wana kazi gani? Kwa nini hawaolewi? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema nimekuumbeni ili mkaujaze ulimwengu. Sasa wao wanasema hatuowi. Sasa swali, kama mama zetu wote wangekaa kama wao, ina maana sisi tusingekuwapo. Kwa hiyo tunapinga amri ya Mungu. Biblia inasema sister anatakiwa akae au mtawa anapotimiza miaka 90. Kwanza awe ameolewa, awe mume. Lakini hawa masista wanakaa kule, wana shughuli zao. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 9:14, ikiwa sisi tumekupandieni nyinyi vitu vya rohoni, ni ajabu kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini.
Takbir.
Kwa hiyo wale ni wake za watu, wale ni wake za watu. La mwisho umeulizia kufunga.
Kwa nini wanafunga mwezi huu?
Kwa nini wanafunga mwezi huu? Hakuna Mkristo anayefunga, wanapoteza muda tu wale.
Wanafunga vijiti.
Biblia inasema Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Ndio maana Waislamu tunafunga siku 36, kuna 36 ukitaka. Anafunga, hawafungi. Mtu anasema mimi nakula kilo 10 ya nyama, leo nakula nusu kilo, ndio kufunga huko? Huko sio kufunga. Yesu anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya kwa midomo yenu akisema, watu hawa huniheshimu bure, kwa sababu wanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hawafungi. Tunayefunga ni sisi Waislamu. Ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min, unasikia hii min qablikum la'allakum tattaqun, muwe wacha Mungu, mfunge kama walivyokuwa kabla yenu. Yaani sisi tunavyofunga na kabla yetu walifunga kama hivi, alfajiri asubuhi mpaka jioni, min ile mfano wake. Hatujaambiwa si tufunge tunywe chai kama ulikuwa unakula andazi mbili ule moja. Hiyo sio kufunga hiyo. Hiyo ni joki, unamjoki Allah. Kwa hiyo kwa kifupi Wakristo hawafungi.